Jina, Rais wa 46 wa Marekani Joe Biden anaondoka madarakani baada ya kuhudumu kwa muhula mmoja madarakani. Aliingia mamlakani mnamo mwaka 2021 baada ya kumshinda Donald Trump. Kabla ya hapo alikuwa makamu wa rais wakati wa kipindi cha utawala wa Rais Barack Obama. Wengi walikuwa na matumaini naye kuwa Marekani itachukua sura mpya chanya wakati wa uongozi wake kwa kuzingatia tajriba yake kubwa kwenye ulingo wa siasa. Katika kuunadi urithi wake mwenyewe kupitia mahojiano ya mwisho, Rais Biden alisema, na hapa namnukuu, "Natumai historia itasema niliingia madarakani na mpango wa kurejesha uchumi na kurudisha uongozi wa Marekani ulimwenguni, na natumai historia itaeleza kwamba nilifanya hayo kwa uaminifu na uadilifu. Nilisema kile kilichokuwa akilini mwangu," mwisho wa kumnukuu. Katika mjadala wetu hii leo, msikilizaji, tunaangazia utawala wa Rais Joe Biden. Umekuwaje? Amefanikiwa kwa yapi? Gani alipwaya na anaiacha Marekani ikiwa katika hali gani? Kuyajadili haya ni naye Mohamed Issa, mchambuzi wa siasa za kanda ya Afrika Mashariki, Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani na mkazi wa Maryland, Marekani. Pengine tuanze na Mohamed Abdurahman. Joe Biden ni kiongozi wa aina gani kwa wasomfahamu au walio na ufahamu mdogo, ikizingatiwa hii miaka 4 ni sehemu tu ndogo ya yeye kisiasa?
Kwa hakika Joe Biden amezaliwa Pennsylvania mnamo mwaka 1942 na baadaye alikuja kuingia katika siasa na akachaguliwa kuwa seneta mwaka 1972, na kuanzia wakati huo amekuwa akibakia kama ni seneta kila unapofanyika uchaguzi, na ilikuwa hadi mwaka 2020 wakati alipoteuliwa na rais wa 44 wa Marekani Barack Obama ili awe mgombea mwenza, kwa maana ya kuwa makamu wake wa rais, na akaweza kuhudumu katika nafasi hiyo kwa mihula miwili ya ushindi wa Barack Obama, na kwa kweli aliweza kumsaidia sana katika kutekeleza sera za Barack Obama katika kipindi hicho. Na moja ya sifa zake ni kwamba wakati akiwa ni seneta anasifiwa na vyama vyote viwili kuanzia wa Democrats hadi wa Republican kwa alikuwa ni mtu mwadilifu na hali kadhalika ni mtu ambaye aliweza kusaidia kufikiwa maridhiano panapozuka masuala tete ndani ya baraza la Senate. Kubwa zaidi ni kuwa anawacha alama ya kwamba ni seneta wa 19 aliyehudumu kwa muda mrefu katika historia ya Marekani. Lakini mambo yalianza kwenda kombo wakati alipokuja yeye kuingia madarakani katika kipindi hiki cha miaka 4 kinachomalizika hapo siku ya Jumapili, wakati mrithi wake Donald Trump atakapoapishwa.
Mubelwa Bandio, ukiwa hapo Marekani, Wamarekani wenyewe wanahisi vipi kwamba utawala wa Biden kwa jumla umekuwaje, wanamweka kwa ratili ikilinganishwa wakati alipokuwa anapoingia, matumaini aliyokuwepo na matarajio, na sasa anapoondoka, wanautathmini vipi uongozi wake?
Aliingia akiwa kama mtu ambaye aliahidi kwamba angekuwa daraja la kutoa Wamarekani kutoka kwenye utawala wa wazee kurejea kwenye utawala wa vijana. Alisema kwamba angekuwa bridge kuelekea katika youth katika utawala nchi ya Marekani. Anaondoka sasa akiwa daraja pekee ambalo amekuwa kati ya utawala wa kwanza na utawala wa pili wa Donald Trump, na ni kitu ambacho naamini sivyo ambavyo alitamani, sio kitu ambacho alitaka kukamilisha miongo yake mitano ya utumishi. Lakini sasa kwenye swala la Wamarekani anachukulia vipi, kuna le uhalisia wa namba na hisia za watu. Kuna neno ambalo nakumbuka nafikiri kuwa ni Richard Quest alipata kulizungumzia kuhusiana na uhalisia na zile hisia. Kwa mfano, inawezekana inflation ikawa inapungua, ule mwongezeko wa bei, kupanda kwa bei ikawa kunapungua, lakini watu wasihisi hivyo katika mifuko yao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia kiuhalisia wana mambo ya kujivunia kuhusiana na Joe Biden ama wanazungumzia kwa namna hiyo. Kwa mfano, swala zima la ujenzi wa miundombinu, ameleta ujenzi wa miundombinu mkubwa kupata kutokea pengine katika historia. Aliweza kuboresha mahusiano na NATO, ameweza kufanikisha masuala ya afya hapa ndani, kwenye masuala ya Medicare, ambapo baadhi ya vitu, magonjwa sugu, kwa mfano watu wenye kisukari katika umri fulani hivi sasa, ameshusha bei ya matibabu ya ugonjwa huu sugu kwa kiwango ambacho hakikudhaniwa kwamba kingewezekana. Lakini pia hata katika kipindi chake namba zinaonyesha kwamba ameongeza kazi takriban kazi milioni 17. Watu wengi wanaamini kwamba Trump alikuwa ni rais wa kazi licha ya kwamba yeye alipoteza kazi takriban milioni 3. Joe Biden naye ameongeza milioni 17. Kwa hiyo kuna ile swala la uhalisia, watu wanaona vipi, takwimu inaonyesha nini, na uwekezaji aliofanya na unaoendelea kufanyika katika kipindi hiki katika madaraja, barabara, ni vitu ambavyo Ndio maana hata katika hotuba yake amesema kwamba nimepanda mbegu ambayo baadaye watu watakuja kuitambua. Kwa hiyo amefanya vitu ambavyo kwa bahati mbaya sana Wamarekani hawavihisi hivi sasa. Hata alipokuwa akizungumza, nafikiri alizungumzia kuhusiana na pesa ambazo alitoa kipindi kile cha COVID, kwa sababu aliamua kuwa zionekane zimetoka kwa serikali na si hakuweka jina lake kama alivyofanya Donald Trump. Bado watu wanaamini kwamba Trump aliwapa hela, Joe Biden hakuwapa. Kwa hiyo amefanya vitu kwa mujibu wa utaratibu. Kuna baadhi ya sehemu ambazo amekosea, lakini kuna vitu vingi ambavyo licha ya kwamba vimekuwa na mafanikio ndani ya utawala wake, kwa bahati mbaya sana haviongeleki ama haviongelewi sana, lakini pengine baada ya muda, kama ilivyokuwa hata kwa George Bush, kadri muda unavyozidi kwenda, watu wataanza kuondoa hisia na kuona uhalisia, na pengine wanaweza kumheshimu japo kwa yale machache ambayo ameweza kuyafanikisha.
Lakini kuangalia kwa jicho la nje, Mohamed Issa, kipi utakikumbuka katika utawala wa Biden?
Katika utawala wa Biden, kwanza ni kama walivyosema wenzangu, kwa upande wa kiuchumi, Biden alirithi urais wa Marekani ikiwa imedorora mno kiuchumi kama zilivyokuwa nchi mbalimbali duniani kutokana na lile janga la uviko 19, na akaweza mpaka anapoondoka uchumi wa Marekani umeimarika ukilinganishwa na wakati ule ambapo alichukua uongozi wake, kama alivyotaja mwenzangu hapo, huduma za jamii, lakini pia hata ajira, idadi ya walioajiriwa Marekani inaonekana iko katika viwango vizuri. Lakini katika kipindi hiki upande wa uchumi inaonekana kwamba ule uongozi wa Marekani katika uchumi wa dunia umepata tishio kubwa zaidi kwa ule umoja wa kiuchumi wa nchi zile zinaitwa BRICS, ambao ni Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, na inatishia hata ule uongozi wa Marekani kiuchumi duniani, na mahasimu wake wawili Urusi na China wameweza kuvutia mpaka nchi ambazo ni washirika wakubwa wa Marekani kama Saudi Arabia wakielekea kujiunga na umoja huo. Kwa unaweza ukaona kwamba ule ajenda yake ya kuidhibiti Marekani, kudhibiti dunia ama kuongoza dunia kwa upande wa kiuchumi, hapo kipindi cha Joe Biden kuna mdororo mkubwa sana. Ama upande wa pili, ule wa Marekani kuongoza na kudhibiti dunia, Biden anaondoka akiwa na legacy au historia ya migogoro na vita ambavyo ameshindwa kuvimaliza: Ukraine, Mashariki ya Kati, mzozo wa Iran na Israeli, Iran na Wapalestina, Israeli na Lebanoni, Syria na imeingia sasa hivi Yemen. Ameshindwa kipindi chote kumaliza mgogoro wowote. Sasa hivi anapambana swala la mateka lile, na bila nguvu ya Donald Trump hata haya mapatano yanayoonekana ya mateka na kubadilishana wafungwa na Wapalestina na Israeli yasingeweza kufikiwa. Kuhusu Ukraine, vita isiyokwisha, kwa kweli amechangia mno kwa kule kuongeza tu kupeleka silaha Ukraine, na kama alivyofanya kwenye vita vya Gaza. Huku Gaza hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu ameonekana wazi akitetea dhidi ya jinai zilizoelekezwa dhidi ya utawala wa Waisraeli, hasa waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Hata hatua ya mahakama ya jinai ya Umoja Mataifa akiongoza kupinga ile hati ya kukamatwa kwa Netanyahu na waziri wa ulinzi, na hata zile maamuzi ya mahakama ya haki ya ulimwengu akipinga pia. Kwa hiyo unaona kwamba hali ya Biden katika mambo hayo ya uchumi na uongozi wa dunia, anaondoka akiwa na historia mbaya kabisa.
Mohamed Abdurrahman, itakumbukwa kuwa Rais Biden alikuwa mstari wa mbele mwanzo hadi anaondoka hivi sasa katika kulivalia njuga swala hili la mzozo wa Ukraine. Hili limekuwa na athari gani katika utawala wake, tukianzia na mzozo huo kabla ya kusonga kwa ya Mashariki ya Kati?
Kwa hakika msimamo wa Joseph Biden kuelekea swali la vita vya Ukraine sio tu kwamba limekuwa na athari kwa sera ya Marekani yenyewe, sera ya kigeni, lakini pia matokeo yake yamekuwa na athari kubwa katika siasa za kimataifa, kwa sababu katika wakati wote Biden alikuwa akionekana ni mtu ambaye anapendelea zaidi maridhiano na kuwepo mazungumzo katika kutatua migogoro. Ameonekana kwamba ni mtu aliyeelekeza sera ya Marekani pabaya, na tunapoizungumza Ukraine, sidhani kwamba aliweka msingi wa kuweza kufungua njia ya kupatikana amani ya mapema. Matokeo yake mgogoro huo wa Ukraine na Urusi umeendelea, na kwa sehemu kubwa alifanikiwa kwa njia moja au nyingine kuwashawishi baadhi ya wanachama wa NATO katika Ulaya Magharibi katika kusimama kidete na kutetea vita hivyo badala ya kutafuta suluhisho. Ule msimamo wake wa kuipa silaha Ukraine na wakati huo huo kusema kuwa anatafuta amani uligongana na kile ambacho wengi wakikitarajia, kwa sababu huwezi kutafuta amani upande mmoja na upande wa pili unachochea moto.
Mimi naweza kusema kwamba janga la Gaza nikiliangalia ni janga kubwa zaidi katika sera za Marekani tangu vita vya Vietnam kuanzia mwaka 1965 hadi 75. Kibaya zaidi ni kwamba Wademokrats walionekana muda mrefu kuwa ni watu angalau wa kutafuta maridhiano na kuleta usalama katika siasa za kimataifa baada ya vita vya Vietnam, lakini kwa bahati mbaya naweza kusema kwamba waliingia katika kile kile kilichokuwa kikiendeshwa na Republicans wanapohusika na migogoro, na tunaona kwamba inafanana na kile ambacho George Bush alikifanya panapohusika na vita vya Iraq. Kwa hiyo naweza kusema kuwa vita hivi vya Ukraine vimefikia hapa tulipo kwa sababu ya sera za Joe Biden, na mimi mtazamo wangu ni kwamba hili limeweka dosari kidogo au limeweka doa katika ile historia nzuri ambayo imekuwa ikielezwa hapo kabla kuhusu uadilifu na msimamo wa kisiasa wa kuaminika wa Joe Biden.
Mubelwa, ukitizama mtangulizi wa Joe Biden ambao kinaya mambo tena ndo atakuwa mrithi wake Donald Trump, katika utawala wake, katika muhula wake wa kwanza alijikita zaidi kusema kwamba alikuwa na sera ya America First, kwamba yeye hakutaka kujishirikisha katika mizozo au chochote kitakachoifanya Marekani kutumia pesa kufadhili ama kutoa misaada kwa nchi nyingine. Joe Biden naye kwa upande wake ameonekana kuwekeza pakubwa sana katika kumsaidia Zelensky katika vita dhidi ya Urusi na vita vyake vya Ukraine na Urusi. Hili limewakwaza wa Marekani ama wanamsifia kwamba alionyesha ustadi mkubwa katika kujaribu kulitatua hili kijeshi zaidi kuliko kidiplomasia?
Nafikiri kwanza kuna swala la zama na zama za sasa si zama ambazo Democrats walikuwa nazo kwa muda mrefu, na nafikiri watatumia kufeli kwa uchaguzi huu kuweza kubadilika kidogo, kuja kuangalia wanajitafsiri vipi, wanakwenda wapi. Democrats wamekuwa watu ambao wanaonekana hawapendi sana kutumia mabavu ama wamekuwa wakijiaminisha hivyo, lakini kuna baadhi ya migogoro, hasa mgogoro kama huu, na umetumiwa zaidi hata na Republicans ambao ni kama waliahidi kwamba watacheza karata nzuri ili mambo ya waendee kombo Democrats, na nafikiri wamefanikiwa. Kwa hiyo namna ambavyo nafikiri Joe Biden aliweza kuapproach ama aliweza kujaribu kutatua baadhi ya mizozo hii ni namna ambayo ungedhani Democrats wangeweza kutatua kwa namna hiyo, na ndio maana mara nyingi pia Democrats wameonekana kwamba ni watu ambao hawafanyi maamuzi ya hatari ili kuweza kumaliza baadhi ya vita. Hiyo pia imeweza kutumiwa kwa namna hasi na watu wa Democrat na watu wa Republican hapa dhidi yake, na kwa kweli rekodi zimeanza kuonyesha kwamba alichokuwa akijaribu kukifanya wakati mwingine kilikuwa kinaonekana kucheleweshwa na Republican, wakati huo wakisema kwamba haonekani kusaidia, na baadaye ikaja wakafanikiwa kufanya umma uweze kuelewa kwamba ni udhaifu alionao Joe Biden. Kwa hiyo safari hii nafikiri umma umeweza kuona, lakini madhara yaliyokuwa yanatokea kwenye Mashariki ya Kati na hata Ukraine na namna ambavyo watu walikuwa wanatafsiri na hali ya uchumi ambavyo ilikuwa hapa nchini na watu kuweza kuona kwa nini tunaendelea kufadhili kule wakati huku hali iko hivi, wameweza kumpaka rangi ama kumtengenezea taswira ya kwamba ni mtu ambaye ni kama alikuwa hajui anachokifanya, lakini pia hakuwa akijali baadhi ya vitu na baadhi ya watu hapa ndani. Kwa hiyo wapo watu ambao walipiga kura kwa namna hiyo, na hata kura ambazo zimetoka wiki hii, watu kupiga kura kuhusiana na utawala ujao wa Donald Trump, wengi wameonekana kusema kwamba wamempigia kura, lakini asilimia kubwa bado wanaamini kwamba kura zile hazikuwa kwa sababu wanamtamani Trump na wanamwamini, ila ilikuwa ni kutuma ujumbe kwa utawala uliopo. Yani walichoshwa na utawala wa Joe Biden na walihisi Kamala Harris ni mwendelezo wake, na ndio maana wakajaribu kitu kingine.
Mohamed Issa, wewe unatathmini vipi uhusiano wa Biden na Afrika wakati wa utawala wake?
Huwezi kuzungumzia utawala wa Biden na Afrika bila kuwa na kitu cha kulinganishia. Mtangulizi wake ambaye sasa kama ulivyosema atamfuatia Donald Trump, alipokuwa katika awamu yake ya kwanza hakutoa umuhimu wowote kwa Afrika zaidi ya masuala ya ulinzi na usalama. Joe Biden wakati wa utawala wake madarakani aligeuka kwenye sera alizokuwa nazo mtangulizi wake Trump wakati ule, akajenga uhusiano mzuri na Wamarekani na bara la Afrika. Februari mwaka 2022 Joe Biden alihutubia viongozi wa Umoja wa Afrika kwa njia ya mtandao wakiwa kwenye mkutano wa AU kule Addis Ababa, na Joe Biden alirejesha utamaduni wa mikutano kati ya rais wa Marekani na viongozi wa Afrika, na akaongelea mahusiano kati ya Marekani na nchi za Afrika. Na katika mkutano huo wa mwaka 2022 aliahidi misaada kwa wingi kwa nchi za Afrika ambazo zilikuwa zimeathirika sana na uviko 19, Na kwamba atapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanaathiri nchi hizi na kuhimiza demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo alijihusisha na bara la Afrika wakati wa utawala wake, na hata akaahidi msaada wa dola bilioni 55 za Kimarekani kwa ajili ya kupambana na ushawishi wa China kwa nchi za Afrika, ambayo mwaka huo huo China ilikuwa imeahidi nchi za Afrika dola bilioni 5. Kwa kiasi gani amefanikiwa au ametekeleza ahadi zake, hili linahitaji utafiti. Lakini anaondoka katika utawala wake kwa dalili nyingine nzuri. Sijui kama Donald Trump ataendeleza kubali au kuingia kwenye makubaliano ya kinachoitwa the Lobito Corridor ambao ulitiwa saini kule Angola mwezi wa Novemba, ushirikiano wa nchi kadhaa Angola, Zambia, DR Congo na Tanzania katika ukanda huo ambao una utajiri wa madini, na akaahidi kwamba atatoa msaada mkubwa. Sasa sijui itatekelezwaje na rais aliyofuatia. Kwa ujumla ni kwamba Joe Biden kwa upande wa Afrika alikuwa amekaa vizuri.
Marekani, rais yote ambaye anakaa kwa muhula mmoja hafanyi mengi kuhusiana na Afrika au nchi zote ambazo hazina maslahi, kwa sababu mara nyingi muhula wa kwanza wa rais unakuwa umejikita katika mambo ya ndani. Na ukiangalia ukirudi tangu enzi za Bill Clinton mpaka baada ya Bill Clinton walivyokuja Marekani wakambadilisha tena, kwa maana kwamba kuna kitu ndani ya sera za ndani za Marekani ambazo watu wanakuwa wanakitafuta, na hawa watu marais wanajitahidi kutumia muhula wao wa kwanza kujaribu kutatua hilo na mahusiano katika nchi ambazo wana maslahi zaidi, na wakitegemea kwamba muhula wa pili ndio huwa unaonekana kuwa ni muhula zaidi wa sera za nje, kwa sababu ni muhula wa kuaga. Tunaweza tukaona hiyo kwa Trump, japokuwa muhula wa pili wa Trump unaweza ukawa ni kama muhula wa kwanza, lakini kwa Joe Biden naamini ilikuwa kama ambavyo imekuwa kwa marais wengine kwamba ziara nyingi za hasa za Afrika hufanywa katika muhula wa pili wa marais.
Mohamed Abdurrahman, kwa kifupi kuhusiana na suala hili la Afrika, unahisi Biden alitendea haki Afrika ukilinganisha kwamba ukizingatia kwamba ndo washika dhamana duniani?
Mtazamo wangu ni kwamba Marekani kwa utawala wote ambao umekuweko madarakani, mara nyingi tumekuwa tukishuhudia kuwa haizingatii hasa kutatua migogoro pale ambapo haina maslahi yake makubwa ya kiuchumi au ya kijeshi. Mimi nafikiri kwamba hakuna kubwa ambalo limefanyika, kwa sababu tukitizama msaada wa kiuchumi kwa mfano wa Marekani kwa nchi nyingi za Kiafrika ni hafifu, si katika kile kiwango ambacho wengi wakikitarajia panapohusika na suala hilo la migogoro Sudan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata migogoro iliyokuweko hapo kabla, kwa mfano katika nchi kama Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini hatukuona jitihada na dhamira ya dhati ya kuweza kuitatua migogoro hiyo. Mgogoro wa Kongo, ikiwa kweli Marekani ingependa kuona kuwa mgogoro huu unamalizika, ingeweza kutumia nguvu zake za kisiasa na kidiplomasia na kushawishi pande zinazohusika ili mgogoro uweze kumalizika. Lakini nafikiri kama nilivyogusia, imeweka zaidi maslahi yake ya kiuchumi na kisiasa. Tusisahau kwa upande mwingine, hizi silaha zinazotumiwa na makundi mbalimbali ya wapiganaji, iwe ni Kongo au sehemu nyingine, nyingi zinatoka katika nchi za magharibi ikiwemo Marekani. Kwa hivyo nahisi kwamba udhaifu wa bara la Afrika umekuwa ni mkubwa zaidi, sio tu katika mwelekeo wake kuelekea Marekani, lakini pia kuelekea madola mengine.
Bila shaka
Karo, hapo hapo kwenye suala hilo la Joe Biden, ndio maana kule kuja kwake mpaka Luanda, Angola, na kukaa na viongozi wa nchi za kanda hizi kuna mtofautisha na Urusi na India na China.
na
Joe Biden ndio maana akisema kwa upande fulani ametafuta kitu cha kuondokea ambacho angalau anaweza kukumbuka kwamba alitembelea Afrika na akamalizia na mkataba wa Lobito.
Tujikite sasa kwenye hili swala tete ambalo wazungu wanaweza kuambia kwamba ndo the big elephant in the room, swala la mzozo wa Mashariki ya Kati, Israeli na Hamas. Hii Israeli bado ilikuwa na Syria, kuna Lebanon, kuna Yemen. Mzozo wa Mashariki ya Kati na Joe Biden siku chache kabla ya kuondoka madarakani, makubaliano ambayo yamekuwa yakitafutwa kwa muda mrefu tangu shambulizi la Oktoba 7 yamefikiwa. Kuna wale wanalitilia mashaka kama makubaliano haya kweli yatatekelezwa. Yanatarajiwa kuanza kutekelezwa tarehe 19 Januari, siku ya mwisho kwake kuondoka madarakani kabla ya kumpisha Donald Trump. Tukianza na Mubelwa, Hili kwa Marekani wenyewe na kuondoka kwake ndo kikubwa alichokifanya kuwaaga wa Marekani na ulimwengu kwa jumla.
Sidhani kama itachukuliwa hivyo, kwa sababu ameeleza hata katika hotuba yake ya kutuaga akisema kwamba yale mapendekezo aliyokuwa amefanya mwezi Mei mwaka jana sasa yameweza kufanikiwa ama ndio ambayo amefikia hapa tulipo. Lakini tunajua kwamba wiki moja kabla, nafikiri Donald Trump aliahidi kwamba angemaliza mgogoro saa 24 tangu atakapochaguliwa. Haikuwezekana, na tulijua alikuwa akimaanisha nini, kwa sababu tulijua kwamba haiwezekani. Trump ni mtu ambaye anajua ni sehemu gani ya kubonyeza ili watu waweze kumfikiria kwa namna gani. Lakini hata juzi alikuja akatoa kitisho kingine hapa. Inawezekana kauli zake na namna ambavyo amekuwa muungaji mkono wa baadhi ya mataifa na ukuaji wa sera pengine za kihafidhina katika baadhi ya sehemu umeweza kuchangia katika hili. Lakini wasiwasi wangu kuhusiana na hili, na pengine watu ambao wanakaa na kufikiria chanzo hasa cha vita kilikuwa ni nini na ahadi ya mwanzo ya Benjamin Netanyahu ilikuwa ni ipi. Inawezekana katika makaratasi kuwa kuna mafanikio yanaonekana kwamba kuna makubaliano, lakini kama Netanyahu alisema kwamba namna pekee ya mgogoro kuisha ni kuiondoa Hamas, ambayo Hamas imesema kwamba, inasema kwa mujibu wa vyombo vya habari vingine wamesema kwamba wao lengo la Hamas ni kuiondoa, kuiteketeza Israel. Katika haya mawili hakuna ambacho kinaingia katika haya makubaliano. Wanaweza wakaachia nao wafungwa, wakawa na usitishaji wa mapigano. Lakini kwa nini vita vilianza? Ukirudi katika ile swala la kwa nini vita vilianza, kama ni kweli ndio mtazamo wa Hamas juu ya Israel na Israel ahadi yao kuhusu Hamas, naona hii itakuwa ni kwa muda mfupi na pengine inaweza ikadondoka katika utawala wa Donald Trump. Nashukuru kwamba kunakuwa na usitishaji mapigano na uwezekano wa wafungwa ama mateka wote kuachiwa. Hilo ni jambo la kwanza, lakini amani ya kudumu kati ya pande hizi mbili ni wasiwasi wangu mkubwa sana, kwa sababu chanzo cha magombano ambayo yako hivi sasa hakijaguswa.
Kwa hizi siku zake mbili tatu, yani hii miaka yake minne madarakani, amelishughulikia kwa njia ambayo mtu atasema kwamba limeridhisha, haswa kwa kumtumia waziri wake wa mambo ya kigeni Antony Blinken.
Kwa hakika huwezi kumtwisha Joe Biden mgogoro wa Mashariki ya Kati, hususan Israeli na Palestina. Huu mgogoro unaitwisha serikali ya Marekani kwa ujumla wake. Enzi zile za kugawiwa kwa taifa la Palestina na kuundwa dola ya Israeli mwaka 1947 na 48 likaundwa taifa hilo. Kwa hiyo marais wote wa Marekani wanahusika kwa namna moja ama nyingine na jinai zinazofanywa pale Gaza. Ama Donald Trump hasa ndio aliyokuwa ametia chumvi kwenye kidonda bado cha moto pale katika awamu yake ya kwanza alipoingia, akatangaza kwamba Jerusalem ndio mji mkuu wa utawala ya Israeli na akahamishia makao makuu ya Marekani kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem. Kwa kweli hali ya chuki ama mgogoro kuwa mkubwa zaidi pale Mashariki ya Kati ilitokana na hatua hiyo ya Donald Trump. Kwa hiyo Biden amekuwa kama mwathirika tu, lakini kwa namna moja ama nyingine analo la kuondoka nalo. Amemwaga silaha za kutosha, fedha kama kawaida, dola bilioni 5 kwa mwaka kupeleka Israeli, na matokeo yake ni kuangamizwa kwa Gaza. Watu waliothibitika kuuawa 45,800 na wengine bado wako kwenye vifusi, hatujajua, pengine idadi ikawa mara mbili juu ya hiyo. Kibaya zaidi, akasimama kidete kumtetea Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi pale mahakama ya jinai ya kimataifa ICC ilipotoa hati ya kukamatwa kwao kwa tuhuma za uhalifu wa kivita, lakini pia hata kupinga ile hukumu au maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya haki ya ulimwengu ICJ. Kwa hiyo utaona kwamba anaondoka akiwa amebeba damu za Wapalestina na pengine hata damu za Waisraeli waliouawa kutokana na mgogoro kuwa mkubwa namna hii. Haya makubaliano yanafikiwa sasa hivi ya kubadilishana wafungwa, Donald Trump ana mchango mkubwa.
Naam, naona muda unatupa kisogo, lakini Mohamed Abdurrahman, haya makubaliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana wafungwa na kuachiliwa kwa mateka, unadhani yatatekelezwa ifikapo tarehe 19 Januari ambao ni kesho kutwa? Lakini pia Biden kumkabidhi Trump swala hili litashughulikiwaje kwenda mbele?
Nafikiri kwamba kipindi chote cha siku 468 au 69 cha mgogoro huu tangu yale matukio ya vita na kutokana na ile hali ya mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa Hamas. Nahisi kwamba mgogoro huu kwa sehemu kubwa umeendelea kutokana na msimamo wa Joe Biden. Hakuna ubishi katika hilo, na Biden ameshindwa kutatua mgogoro wa Gaza na ameonyesha udhaifu mbele ya serikali ya Benjamin Netanyahu. Na Benjamin Netanyahu ambaye kikawaida amekuwa hana uhusiano mzuri na viongozi wa Marekani wanapotawala kutoka chama cha Democrats, akielemea zaidi upande wa Republican, akihisi kwamba wa Republican wana msimamo madhubuti zaidi wa kuiunga mkono Israel. Nafikiri kwamba hapa mapatano haya yalipofikia kunatokana zaidi na shinikizo la Trump, na nafikiri hii ni zawadi ya Benjamin Netanyahu kwa Trump na sio kwa Biden. Kuhusiana na ikiwa mkataba huu utaweza kufanya kazi, mimi na wasiwasi kwa sababu mkataba huu umeanza kuzungumzwa kwamba matumaini yametokeza kwa taarifa iliyotolewa na mpatanishi waziri mkuu wa Qatar, lakini wakati huo huo tu, wakati anatoa tangazo hilo, Israel imefanya hujuma na kuwaua Wapalestina zaidi huko Gaza, na siku ya pili, siku ya Alhamisi, ikaendelea na mashambulizi yake.
Naam, mwisho wa siku uongozi huwa ni koti la kuazima, inapofika wakati inabidi ulitoe, ulitundike. Joe Biden anaondoka madarakani, ni wakati sasa wa kuvaliwa kwa koti hilo na Donald Trump. Tusubiri tuone kutakuwaje huko mbele, tukimtakia kila laheri Joe Biden anapohitimisha muhula wake madarakani huko Marekani.